Kwanza sitaki kuhukumu kwa sababu ni mahakama pekee ambayo inaweza ikatoa haki ya mtu na kuthibitisha madai baada ya mwenye kudai kupeleka ushahidi. Wanasema mwenye kuleta madai ndio anapeleka ushahidi. Lakini tutoe angalizo tu, wasemaji wa vilabu wapunguze porojo, zinaweza zikawaletea matatizo, kwa sababu katika nchi hii usemaji wa vilabu umejaa sana porojo. Kufanya mambo yaliyokuwa sawa yasiwe sawa sawa na kufanya mambo yasiyo sawa sawa yawe sawa. Kwa mfano kwa madai haya yanayolalamikiwa, mimi sipo kwenye kuthibitisha. Kuthibitisha ni kazi ya mahakama na huyu anayedai, lakini isifikie hatua usemaji ukaathiri maslahi ya mtu mwingine au ukaathiri faida ya mtu mwingine, kwa sababu tunaweza tukawa tunasema mpira usemwe mpira, tukianza kugusa maslahi ya watu wengine ya kibiashara huwa yanaleta tabu na madai kama haya. Na hili hata lisithibitike na mahakama au lisithibitike na mahakama, lisithibitishwe na mahakama, linatoa sura fulani, wasemaji wabadili aina fulani ya lugha zao katika usemaji. Hata kama kutakuwa hakuna ushahidi wa namna yoyote ile, lakini kuna namna ya kubadilika, kwa sababu moja, huu mpira sasa hivi una uwekezaji ndani, huu mpira una biashara ndani, huu mpira una maslahi ya watu wote ndani, hata mashabiki wa mpira. Lakini kuna namna fulani ya lugha zisiathiri biashara. Tuna utani wa jadi, usiende sehemu zingine ambazo sio sawa sawa, lakini tuko kwenye taifa ambalo watu wanadhani kila kitu kinasemwa tu. Ndio maana kwenye hili hili kuna mtu anaweza kaona kama ni jambo dogo, lakini sio jambo dogo kwa Ally Kamwe, sio jambo dogo kwa Sandaland mwenyewe, sio jambo dogo kwa tasnia ya mpira. Kwa mfano nimemsikia bwana mmoja anaitwa Masanza wa Singida Black Stars kama sikosei,
Oh yeah, Singida.
anasema mtazamo wake hasi dhidi ya Gamondi. Hatuwezi kutaka kocha namna hii na nini na nini, lakini hii sio management ya Singida. Anaweza kuwa sehemu ya idara. Kesho Gamondi akiajiriwa Singida na maneno anayotoa moja.
Atasema nini?
Tulimsikia wakati fulani zaka za kazi. Unaweza kuona ni maneno madogo. Wakati Azam Yanga wanamtaka Dube, Azam alikuwa anazungumza maneno mengi kama vile biashara ile haipo. Lakini ilikuwa inaweza kusema bwana, biashara timu inataka 1 2 3. Lakini kuna wakati ni kwamba biashara haipo. Ni kwa sababu tuko kwenye usemaji uliojaa porojo. Lakini nimemsikia mimi hata huyo Ally Kamwe wakati fulani, wakati Abdi Hamid Mwadin anahusishwa na kwenda Young Africans, ilitosha tukuwa na heshima kwamba likifika wakati swala tutalisema.
Kutoka KMC.
Naweza kutoa mfano, ni mmoja wa msemaji ambaye amekuwa mkweli sana akiyasema mambo bila kupepesa pepesa macho wakati fulani, ni Ahmed Ali wa Simba. Kuna mambo ukigusa anakwambia, anazungumza katika mipaka, kwa sababu hawa ni wachezaji, ni wataalamu. Sasa hii wakati mwalimu akatoa hatuwezi kumtaka, si hatumtaki mwalimu, kesho ndo mkurugenzi wao wa ufundi. Sasa porojo zisiwe nyingi, kuna lugha zizungumza katika weledi, wana nafasi yao ya porojo zao kujaza watu viwanjani, lakini porojo zikienda zinaathiri watu wengine, ndio zinaleta hali kama hii. Mimi nasema kwanza sifurahi mimi kuona labda kinachoendelea. Nadhani uzuri hawa ni watu ambao wote wana heshima. Ally Kamwe ana heshima katika mpira wa nchi, Sandaland ana heshima, ni mdau mwekezaji kwenye mpira wa nchi, ni mtu ambaye ana heshima, anafanya shughuli zake zingine. Nadhani wanayo nafasi, wanaweza kukaa wakajua nini nafanya, lakini wapunguze porojo kufika hatua kugusana gusana mpaka maslahi, kwa sababu hii ni vita ya maslahi. Sasa unapoweza kusema brand ya mtu ina shida 1 2 3, lazima ipambanie brand yake bila kujalisha atashinda kesi au kashindwa. Ndivyo inavyokuwa mambo haya. Lakini mimi nasema wapunguze porojo, kwa sababu kuna wakati yanasemwa makampuni yale, GSM ni wawekezaji, Azam ni wawekezaji. Kwa hiyo yasitajwe makampuni ya watu kuathiri biashara zao. Watu wanaweza kuinfringe kama hivyo, ukiinfringe maslahi yake anaweza anakusiu na matokeo yake yanatokea hivyo. Kwa hiyo hata mashabiki wasio wanashangilia kuharibu. Unajua nchi hii ndio nchi pekee ambayo mtu unamsema mtu kwa kumharibia watu wanafurahi. Kwa sababu ya nini? Umasikini, sijui, si chuki zimepigana, haiwezekani. Lakini hili kwa wasemaji wetu wapunguze sana porojo, zina athari, kwa sababu mpira wetu ni biashara, na hizi porojo zinaifanya hata ligi yetu tuonekane wababaishaji. Porojo zinafanya tushangae, porojo zinafanya tuonekane watu wa ajabu. Sisi tunakaa hadharani tunafanya porojo ya ushirikina.
Porojo za wasemaji.
Za ushirikina, msemaji anatoka anazungumzia porojo ya ushirikina, ligi ya 6 Afrika, porojo ya ushirikina wazi wazi. Alafu tunadhani mpira wetu unakuwa hivi. Utamvutia mwekezaji gani kampuni la nje lete fedha ndani? Kwa sababu haya makampuni ya ndani yanawekeza milioni 500, unafikiri mwekezaji akitoka nje ya nchi sana analeta dola hapa? Sasa ni nani ataleta dola akifanya research mnaambiana wachawi? Nani ataleta dola akifanya research timu zenyewe mheshimiani? Nani ataleta dola akifanya research anagundua kwamba kumbe ukienda kuweka brand ya timu hii wakati wanatangaza ligi ukiwa pale mnatukana mpaka makampuni. Watu wanatukana mpaka makampuni. Mtu anambia jezi lenu ilikuwa lugha za ajabu alitoa mzee Manara, ni mzee sasa hivi ni mtu mzima yule. Wakati fulani anasema jezi yenu ina makorokocho. Wakati makorokocho tunalipa kwenye timu. Kwa sababu wadhamini kwenye timu tunaleta hela.
Ndio wanaendesha timu.
Sasa maana yake timu ziwe zinavaa kaniki. Kaniki hazina ufadhili. Kama kaniki peke yake na sanda ndio inaweza kukosa ufadhili. Kwa hiyo timu ziwe kaniki, makorokocho si ni utani mnauona, lakini utani fulani ambao baadaye unaweza usilete taswira nzuri kwa timu. Wote tunakaa hapa tunatamani timu zidhaminiwe.
Timu zipate sponsorship, zipate mambo yaende sawa sawa. Lakini watu wanazungumza porojo zimepitiliza. Na mashabiki ndio wanapenda porojo kwa sababu hawana furaha nyingine zaidi ya kuletewa porojo na hizi timu. Hawana furaha nyingine. Kwa hiyo unakuta hiyo hali ndio inaleta shida hii ambayo tunaiona kwa kweli.
Karaboko, pengine turejee pale kwa CEO wa bodi ya ligi ambapo aliwashauri wasemaji wetu kwamba wapunguze comedy na mambo ambayo sio ya msingi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa sintofahamu kama hizi.
Alikuwa anamaanisha kitu lakini hakuelekeza ni comedy ya namna gani. Ndio maana alikuwa kama kawafunga watu fikra. Lakini Almas Kasongo CEO alikuwa na maana comedy zingine zinaweza zikaleta madhara, zikaleta mivutano mingine mingi tu. Na mimi nilikuwa ni mtu ambaye juzi juzi nilitoka kusema kwamba Ally Kamwe aonywe. Nilisema kwa nini? Nikasema matamko yake mengine yanaharibu taswira ya mpira wa nchi. Lakini si Ally Kamwe peke yake, wengi wana tabia kuongea ongea mambo ya ajabu, fedhea za ajabu, vitu vingine vya ajabu na mambo mengine ya ajabu. Watu wanataniana utani mwingine, watu unaona zile clip na videos, taarifa ya habari, watu wakiwa na wake zao na watoto zao na familia, statement zingine zinatoka kwa sababu tuko na nchi ambayo watu uhuru wao umepitiliza kwa sababu stress za maisha. Mwisho wa siku hata vitu vile vya kitamaduni hatuvisemi. Watu wa ajabu na nini na vitu kama hivyo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tujenge mpira taswira nzuri. Hatukatai usemaji wa kutufurahisha kwa sababu tunapenda tufurahishwe. Ila usiwe unaathiri pande zingine. Tusiathiri uwekezaji, tusiathiri taswira ya mpira wa nchi, tusiathiri muonekano wetu. Unajua sisi tunaandaa CHAN mwezi Januari, unajua hicho kitu. Sisi tunakwenda AFCON sisi. Sisi tunakwenda AFCON ya vijana sisi. AFCON ya wakubwa tupo sisi. Naelewa vizuri. Timu zetu za wanawake zipo, vilabu vyetu vyote vinacheza CAF Champions League na shirikisho. Unaona nafasi tunayoshiriki. Lakini mambo tunayoyafanya utafikiri mechi zetu zinachezewa Kyela Kasara, Kyela huko kijijini Kasara. Au unaenda kuchezea labda Mwanarumango, au watu wanachezea Mikese Morogoro. Yani kwamba mko kijijini wakati dunia inawaona. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanakwenda hayako sawa sawa. Vilabu pamoja na hawa wasemaji wazitunze hizi taswira. Haya mavilabu yote yanamilikiwa sasa hivi na matajiri wawekezaji. Hilo tunasema. Lakini hivi leo ukae hapa unaizungumzia brand ya mtu kama GSM kwa kuifedhesha. GSM ana bidhaa ngapi?
Ambayo imejengwa kwa pesa nyingi.
Unaenda unazungumzia brand kama Azam kwa kuifedhesha. Azam ana bidhaa ngapi? Mohamed Dewji Mo ana bidhaa ngapi? Uzungumze kwa kufedhesha. Au Sandaland anafanya biashara ngapi? Kwa hiyo ukiondoa hiyo tu, mimi sitaki nione wanadhuriana, ila porojo wasemaji wa vilabu vyote.
Kuwepo na mipaka.
Yani porojo zisitawale sana. Porojo zingine zinaathiri watu. Yaseme propaganda za kufurahisha mpira, lakini zisiingie kuathiri biashara za watu. Na tukisema haya tuna maana.
Tumalize na hili hapa Mkoroboko. Kwenye hiyo kitu ambacho kimerise pengine hiki kichaka cha utani wa jadi wa Simba na Yanga. Kuna mipaka, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaongea maneno kwa kumaanisha wakijifunika kwenye hiki kichaka cha utani wa jadi.
Kwanza mtu yeyote mwenye akili hapa hata mwangalia Ally Kamwe, hata mwangalia Sandaland, ataangalia maslahi ya kuzungumzia mpira vizuri. Hapa mimi sisemi Ally Kamwe wala sisemi Sandaland. Namna ya kuzungumzia mpira vizuri. Nafikiri hapa kuna kitu tunafunzwa hapa. Hakuna jambo linatokea kwa bahati mbaya. Namna ya kuzungumzia mpira vizuri. Mpira hizi ni biashara. Brand ziko pale. Sasa zisizungumze biashara za watu vibaya. Zisizungumze biashara za watu ovyo ovyo. Tusirahisishe. Nimeanza kuona watu wanaposti tu kwa sababu ya ushabiki tu, wanaposti kitu ambacho sio kizuri. Sasa hivi ilikuwa kupata way forward baada ya hili, basi tujifunze kuzungumza mpira vizuri. Nimekwambia mfano, hivi mtu anataka kutoka hapa akazungumzia brand ya GSM vibaya. GSM atakubali na bidhaa zake?
Hawezi. Tatumia gharama nyingi.
Yaani wewe kwa bahati mbaya uzungumze vibaya GSM atakubali? Hawezi kukubali. Hizi ni brand zimetengenezwa. Kwa hiyo zizungumze brand vizuri. Tusijifiche kwenye kichaka cha utani wa jadi kuathiri biashara za watu na lugha mbaya. Tukosoane kwenye mpira, tukosoane kwenye utendaji wa mpira, uzungumzwe mpira, mutaniane mpira, msianze kutania brand ambazo zinafanya timu ziishi. Kwa mfano Sunderland, Simba na mikataba. GSM Young Africans na mikataba. GSM na mikataba na timu zetu nyingi. Kwa hiyo leo ukizungumza GSM vibaya unaathiri mpaka timu zingine. Akitoka uwekezaji GSM, hizi timu zinaendeshwa nini? Itakuwa kama Villa Squad.
Bakuli imerudi.
Timu inavaa kaniki, haina hata mdhamini mmoja. Mdhamini anadhamini milioni 10 bei ya Noah.
Tunaanza kushikana mashati sasa.
Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba hili lisiende kama tunavyoliona. Mimi nadhani kwa sababu wote wadau wa mpira, engineer na nani nafikiri Sunderland the only one, Ali Shahbani Kamwe msemaji,
Sana.
Nafikiri ni jambo linalojadilika. Wanaweza wakakaa wakafanya amicable settlement, wakaliketi wakalizungumza likaja, lakini litufunze tusitengeneze migogoro. Kwanza wala sisi fawaita tukavutana mahakamani, wewe ufurahi, mimi mwenyewe siwezi kufurahi. Sababu napenda Ally Kamwe akisema tumsikilize. Sandaland anafanya ubunifu wake. Kwanza ni mzawa, unajua ni mzawa yule. Anafanya branding Tanzania. Wamepewa nafasi, tunapiga kelele hapo wachezaji wazawa au ndio wawekezaji wazawa kina Sandaland hao. Kwa nini msiwafurahie wakipata kazi hizi kubwa? Kwa nini msizodoane? Na wakina GSM si wazawa wa Tanzania wenzetu. Waache wawekeze tufurahie. Ndio maana nikasema wazawa wakiwa na nguvu baadaye tutapata watu wa nje na wataleta fedha. Lakini tukianza wazawa tunawazodoa hao wageni itakuwaje? Na watakuja kuwekeza kwenye mazingira gani kama wenyewe mheshimiani? Maana inaonekana ni kukosa kuheshimiana ndio kunaleta hali kama hiyo. Nafikiri kwa hivyo.
Tuhamie kwenye hili timu zetu mbili za Simba na Yanga zimewakilisha, zingine ndo zimeanza kudondosha. Tuanzie na mchezo kwa uchache zaidi, mchezo wa Yanga Afrika ambao ulikuwa wa kwanza. Wamepoteza alama 3 kwenye uwanja nyumbani, lakini pia wana mtihani mgumu kuweza kuhakikisha kwamba kikosi chao kinarudi kwenye ule mstari kama ambavyo mashabiki zao wameanza kuzoea. Unaitazamia wapi hii kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia wapi ambapo unaona waliteleza?
Young Africans kilichowapa ugumu sasa hivi ni ubora tu dhidi ya timu shindani. Young Africans ubora wao dhidi ya timu shindani umeanza kuwa mdogo. Unatokana na mambo matatu. Jambo la kwanza la Young Africans kubwa ni viwango vya wachezaji wao tegemezi vingi vimeporomoka kwa sababu mbalimbali, umri, wengine vimeporomoka kwa sababu ya uchovu wa mafanikio, wengine ndio vimeishia daraja alilokuwa nalo. Bahati mbaya pia kitu kingine kilichoangusha Young Africans ni usajili waliofanya dirisha kubwa. Walisajili wachezaji wa kawaida ambao hawajakuwa na mchango mkubwa kwenye timu. Wengi wao wachezaji waliosajili wengi wapata nafasi za kudumu kwenye timu. Hilo ni anguko lingine. Lakini anguko la tatu ambalo kwa Young Africans sasa naliona ni madhaifu. Watu wa mpira wanasema flexibility of approach, namna gani wanazikabili game kiushindani. Kwa mfano Young Africans walivyocheza mechi ya juzi dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman, timu imecheza vizuri. Shida yao ilikuwa ni flexibility of approach, namna gani wanaikabili game kinidhamu, kucheza kwa uhitaji halisi wa ushindani. Kucheza kwa uhitaji halisi wa ushindani ndio Yanga wako nyuma. Hawachezi kwa uhitaji halisi wa ushindani Young Africans. Kwa maana kama wakiswitch kucheza kwa uhitaji halisi wa ushindani, tunaweza tukaona washindani vile vile. Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal walikuwa wanakwenda wanashambulia, hawalazimishi nafasi zile wanazoshambulia. Kasi ya mashambulizi imepungua kidogo na wana sababu. Kingine Young Africans ni majeraha ya wachezaji wao muhimu. Kwa sababu kama wewe una Mzize ambaye analazimishaga kuwa na kasi kwenye safu ya ushambuliaji na kufanya wengine wapate nafasi za ziada, lazima ujue kwamba timu itapitia wakati mgumu. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo Young Africans. Lakini Simba Sports Club, kwanza watu wapongeze, wameshinda mechi. Japo hawakucheza kwa ubora, wamecheza kimapambano.
Kabla hujaondoka kidogo, kabla hujaswitch hapa, pengine zile lawama ambazo wameanza kuwashutumu, wengine wanasema wachezaji wanaonekana kwenye sehemu za starehe, wengine wanasema kocha ambaye aliondoka ndiye ameoa viwango vya wachezaji, lakini pia wengine wamefika mbali, mashabiki ya timu wanasema rais wa Yanga Afrika naye inabidi anyoshewe vidole. Zina ukweli ndani yake, wewe kama mchambuzi?
Kwenye usajili Hersi anatakiwa anyoshewe vidole. Na kwenye kumuondoa kocha Hersi anyoshewe vidole. Wamemuondoa kocha bila sababu za kimpira. Wamemuondoa kocha kwa nadharia. Kiuhalisia Young Africans, haya ninayokuambia ndio yapo. Wachezaji baadhi wao wameshuka viwango. Na viwango sio mazoezi, kuna wakati binadamu anachoka. Kwa sababu kuna mtu atakwambia hapa wanadanganyana sasa hivi. Young Africans mbona wachezaji wao wanaenda timu za taifa wanacheza na wachezaji wa Yanga, sasa wanakutana na wachezaji wengine. Timu ya taifa juzi umeona kazi ya Msuva na Samatta. Ukimkuta Mudathir Nesi anapata chachu kwa sababu anakutana na watu wengine. Lakini Young Africans wengi wao baadhi ya wachezaji viwango vyao viko kawaida. Na hivyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba kocha anatakiwa aiangalie timu. Na timu ikiwa inafanya vibaya kuna mambo mawili tu, kuongeza wachezaji bora au kuacha baadhi ya wachezaji ambao haisaidii timu. Sasa Young Africans baadhi ya wachezaji viwango vinashuka, unaangalia ushindani uliokuwepo kwenye timu. Kwa hivyo wanatakiwa waangalie hivyo vitu namna gani kuifanya timu yao iwe shindani. Hilo ni eneo moja. Lakini wanatakiwa kuangalia flexibility of approach nilichokwambia, namna gani ya kucheza game kwa kuheshimu mahitaji ya mchezo, kitu ambacho kuna wakati fulani kinatokana na shida. Lakini kingine, wana kocha mpya ambaye wamempata wakati wa mashindano, na timu kupata kocha mpya wakati wa mashindano kama hivi anaweza akapatia wakaharibu. Lakini anaharibu zaidi kwa sababu moja ya shida kubwa ya Young Africans, wachezaji wa Young Africans wengi hawajaridhika Gamondi kuondoka.
Kumbe.
Kwa kocha huyu anatakiwa aridhishe wachezaji saikolojia zao. Viongozi wa Young Africans Gamondi wamemuondoa kwa mambo mengi ya nje ya mpira.
Sababu ni mambo ya nje ya mpira. Tukitaka kusema mengine mtakuja kupelekwa mpaka mahakamani. Sababu ni mambo ya nje ya mpira. Ndani ya mpira unasemaje Gamondi ana sifa? Gamondi mechi ya kwanza ya Azam Baka akapewa kadi nyekundu. Kacheza mechi ya Mtibwa unafahamu, Baka hayupo. Khalid Aucho hayupo, kafungwa. Ukiangalia tactical slowback kuna vitu vimemwathiri kocha. Lakini Gamondi angekuwepo mechi ya Al Hilal, mimi sizungumzi chochote. Pengine Al Hilal usingefunga Yanga vile. Gamondi angekuwepo. Lakini fanya ndo hayupo sasa. Tunaizungumzia Yanga ni kocha mpya. Kocha huyu wa Yanga Africans kwanza akubali kuvumilia. Naye karisi timu yenye matatizo ambayo itakuwa yarekebishwa. Amekuja kocha huyu, kabla ya kumlaumu, kocha huyu kaja. Hii timu ina majeraha, wachezaji wengi bora
Wapo benchi.
Wako benchi. Kwa sababu mtu anaifanya Yanga ipate utulivu wa kutawala mchezo ni Khalid Aucho, ambaye kwa sasa hivi Khalid Aucho hayupo kwenye timu.
Na juzi tumemmiss kwenye ile
Nimemiss kwenye ile. Kwa nini usizungumzie Yanga Africans kama ndio wamefeli sana? Kwa kuna maeneo Yanga Africans wamefeli na ubora wa wachezaji, wamefeli na mazingira ya sasa. Sasa haya ni mambo yanahitaji sayansi ya mpira kuyajua. Kwa hiyo ni rahisi tu kusema kwamba Yanga sio hawawezi kufuzu, inaweza kawa ni maoni ya nini, lakini tunasema hawawezi kufuzu kwa mtu labda anayeangalia ushindani ulio kwenye kundi, lakini bado timu yao mimi naiona wakifanya hiyo flexibility of approach katengeneza timu vizuri, bado wana nafasi, kwani kufungwa mechi moja ndio kufungwa kila kitu. Si walifungwa wale na CR Belouizdad, wakawa na nafasi wakafanya fight back performance. Lakini kama watakuwa hawana hiyo flexibility of approach, kufuzu ni ngumu, kwa sababu mechi hizi ni ngumu, hazifanani na ligi ya ndani. Na sasa hivi kuna shida ya Young Africans. Kwa mfano Mohamed Baka, uwezo wake wa mapambano umepungua kwa eneo moja.
Baka.
Wanasema unakalia kigodo, unaweza ukakalia kigoda kutegemea na umbo lako. Mohamed Baka uwezo wa mapambano umepungua sana kwenye one on one, kasi imepungua kwa sababu moja, testi ya nguvu ya Baka kwenye ligi yetu ni rahisi tu, kwa sababu tuna washambuliaji ambao wanapenda kucheza mpira kwenye nafasi, hawawezi kupambana. Wanasema one on one, hawawezi kupambana, sio physicality. Mechi ya juzi alikutana na kijana ambaye ana physicality, ana anticipate. Saduni ana kasi, ana pace, ana anticipate, physicality, ana nguvu, ana kasi, anapenda kupambana. Baka ndo anaanza kugundua kumbe anakabia mikono. Kwenye kasi Mohamed Baka iko chini, na akikutana na watu wanaokaa naye jirani anapata wakati mgumu sana. Hata unamwona wakati fulani akicheza na Kibu Dennis anapata wakati mgumu sana. Sema Simba wanapata tabu tu, hawawezi kuichezesha timu yao, washambuliaji wao wakaa karibu na walinzi. Wanafanya washambuliaji wao wawe zungusungu, wanaenda huko, wanaenda kwa mwisho wa siku wanafanya walinzi watulie, kwa sababu eneo la mwisho hawapeleki mipira sahihi. Lakini ukiangalia mechi ya juzi, goli la kwanza kafungisha Baka. Mechi ya Azam aliyefanya mchezo upotee ni Baka, akapewa kadi nyekundu kwa makosa yake. Sasa haya ni mambo ambayo lazima mchezaji tunasema senior player, huyu ni senior player, mtu mzima huyu. Makosa yake arejea, akiangalia anagundua kuna vitu vinapungua. Lakini kufanya makosa haina maana huwezi kuyasahihisha. Atafikiri anao nafasi ya kuyasahihisha na akapata ubora ambao tunatamani awe nao.
Karaboko, sauti zenu zinasikika na wengi. Pengine kwenye hili hapa tuzungumzie kwa uchache. Ili swala la nidhamu ambalo hata wachezaji wakubwa nalo limewakumba sana, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinadondosha vipaji vya wachezaji. Kuwepo kwa baadhi ya video zinazoonekana zikitrend kwenye mitandao ya jamii zikionyesha baadhi ya wachezaji wakiwa kwenye kumbi za starehe. Hii vipi kwa upande wa wachezaji?
Kwanza tukubali mchezaji ni binadamu kama ulivyo wewe. Baada ya kazi ni faraja. Sema kama analeta faraja wakati wa kazi ni kitu kingine. Baada ya dhiki si faraja. Sasa kacheza mechi kamaliza, akaenda kwenye shida gani? Watu wasitafute sababu. Viongozi wana tabia moja ya unafiki. Young Africans walikuwa wakishinda zile party zilikuwa zinaandaliwa na viongozi kwa wachezaji. Baada ya ushindi wanaandaliwa party, wafurahi. Tena zingine ni house party, watu wanafanya mpaka majumbani. Sasa si baada ya ushindi. Hivi wewe Young Africans ya Nabi ya Gamondi imefanya makubwa mangapi? Party zije kuonekana dakika ya mwisho tu. Hizo party wameanza nazo lini? Party ziko tangu za mwaka jana, wanaenda kote huko wanafanya party. Watafute, wasiache visingizio. Gamondi hajaondoka kwa sababu ya party. Yako mambo mengine hatuwezi kusema hapa. Na hata tukisema tutawachanganya watu. Wala usisingizie tu shisha, shisha anavuta hapa, anavuta wakati wa mechi. Yaani tuache sababu za nje ya uwanja kuzisingizia. Timu ina changamoto zingine, wachezaji viwango vimeshuka. Na kushuka mchezaji kiwango kuna wakati sio ulevi. Mwili tu wa binadamu unachoka. Wewe mwenyewe unaweza leo nikaongea hivi, kesho nikaongea hapa pumba, mwingine akatukana, akaona siku nyingine mtu akamwambia hey, hiyo kaongea ukweli. Sasa mtu kushuka kiwango cha mchezaji sio fiziki. Ukishuka kiwango unaweza kuwa na fiziki na kiwango kikashuka, performance inashuka. Performance sio fiziki. Performance na mambo mengi. Kuna mchezaji anaweza kawa hajashuka kiwango, wewe uje kukutana na mchezaji umri mdogo acheze vizuri.
Umri mkubwa na usakata na upiga vibaya. Kwa nini? Kwa sababu mwingine anakuwa kwenye kiwango chake cha ubora. Kwa hivyo mimi ukiniambia shida iko wapi? Shida wala sio pati. Kwa sababu pati hizi hawafanyi wakati wa mechi, kwamba mechi inaendelea mtu anatoka anaenda kustarehe. Mechi zimechezwa wanakwenda wanapati. Oh, wachezaji wakae kambini kama unga ngano, maana yake wasubiri kuumuka, yani uwekea mila, sio? Haya. Hao wachezaji wanaokaa huko inakuwaje? Yanga hao walikuwa Aviki sio na nini na nini, kilichofanya tu Aviki kitu gani? Na nje ya Aviki wameshinda mechi ngapi? Wasitafute visingizio. Wamekosea dirisha kubwa usajili, wajipange kurekebisha timu. Wameleta kocha mpya, wasifikirie kumfukuza. Maana sasa hivi kama wakimalizana na kocha wanamrudia engineer. Akimfukuza kocha, hawa mashabiki kwa mfano wanafungwa na Namungo, wanamrudia engineer.
Injinia unamwamini?
Wa nini? Wakifungwa. Kwa mfano kama sasa hivi, kwani tukio la Gamondi nafikiri watu wanamkubali engineer? Wananungunika.
Kimya kimya.
Wanaongea mashabiki wa Yanga pembeni.
Wanasubiria.
Kwa sababu engineer kumfukuza Gamondi pale kuna watu walitengana kwenye bodi. Na ukiwasikiza wajumbe wa Young Africans hawajaridhishwa na kocha kuondoka. Sababu za kuondoka kocha sio za kimpira, ni mazabe. Sababu za kimazabe mazabe. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho sasa hivi mashabiki wa Young Africans wanasubiri kuona maamuzi. Sead Ramovic akifeli watarudi kwa Gamondi kwa Hersi. Kwa unafikiri kuna ngoma ikivuma sana inapasuka. Sead Ramovic akifeli, Young Africans waone tu. Kwani wakishinda na Namungo unafikiri issue? Wapigwe na MC Alger. Si wapigwe na nani? Wanarudi, watamkumbuka Gamondi, watarudi. Watakuja kushtuka kwamba sababu zilizofanya Gamondi aondoke ndio haya sisi tunasema sababu za kimpira, hawakumuondoa kwa sababu za kimpira hawa. Kwa hiyo miongoni mwa engineer naye dua anaomba, anajifungia ndani, piga talaka zake mbili, bwana tushinde. Kinyume nao anamrudia. Hawa washamfukuza Royd Nchunga hawa. Royd Nchunga alikuwa rais wa Yanga miaka hiyo, mwenyekiti wa Yanga. Walimtimua kwa ajili ya matokeo. Wanafikiri wana ugeni hawa. Wanafikiri kwa mfano wakisema wanamuondoa engineer unadhani kwamba kwani engineer kwa GSM si mfanyakazi?
Hawana uvumilivu.
GSM ataendelea na maslahi yake na Yanga. Kwa sababu yeye kweli kachaguliwa na wanachama na nini, lakini hao kichana watamrudia. Kwa imekuwaje? Mbona timu yetu unaiumbisha haraka? Usajili umefanya wewe. Kocha unafukuza wewe. Unamleta timu iperform. Ndio miongoni mwa vitu ambavyo hutaki kuviombea. Lakini nadhani kwamba wanao nafasi ile. Lakini wakiwa wanashindwa sababu sasa hivi katajwa kocha. Kaja huyu kocha mechi ya kwanza, ya pili tena, ya tatu. Wanamrudia kiongozi aliyeleta kocha. Ndio binadamu walivyo. Wanasema kama dini tudani. Ikitoka kwako inakuja kwangu. Ndivyo inavyokwenda kutokea.
Tumalize na hili kwa uchache.
La, nakusikia.
La Simba hili.
Kwamba kwenye eneo gani?
Kwenye kwa uchache kidogo.